Wewe unakaza na kuchati, unakaza na kuchati. Haya, unachati na nani? Nakuuliza unachati na nani?
Kwani wewe una nini kwani? Wewe leo una nini kwani? Wewe umeniamkia mimi leo eh? Yeah.
Sio nimekuamkia. Wewe yaani ulichokifanya jana umefanya nini? Eh? Hivi kweli mume wangu wewe wakwenda kutembea na kijana mke kama kile? Mwanamke hajulikani mbele, mwanamke hajulikani nyuma. Yaani mume wangu unajipeleka tu unajipeleka. Umalaya umekuzidi wewe. Yaani hata hii nyumba unashindwa kuimalizia kwa sababu ya hao malaya zako.
Unanitukana sio? Unanitukana eh? Heshima ishapita mkondo wake, si ndio maana yake?
Hey, ninakuheshimu kwa lipi kwanza? Hebu niambie sababu ya kukuheshimu. Ungekuwa unaniheshimu mimi, usingeenda kunidhalilisha kwa mtakuja guest.
Basi kama bahati mbaya, ile kitu kama ni bahati mbaya. Leo nimefanya jana tu bahati mbaya tu basi.
Bahati mbaya tu.
Yaani shetani ndo amenipitia kwa bahati mbaya. Wewe umezidi kulalama lalama tu. Bichwa hilo utaumia kichwa bure. Nitakununulia panado.
Shetani alikupitia. Kwa hiyo umekubali kabisa shetani akupitie. Ukaruhusu shetani akakupitia.
Wewe hujuagi bahati mbaya, hujui bahati mbaya.
Ungeipaka rangi basi hiyo bahati mbaya.
Ila mke wangu.
Acha wewe. Mimi kwanza nishachoka na wewe. Hapa nilipo nataka niondoke zangu.
Yeah.
Maana hata mimi nikitembea huko naweza nikapendwa nikafanya ninavyotaka kama wewe.
Eh. Hasa kama umenichoka mimi sijakuchoka. Wewe umenichoka? Mimi bado sijakuchoka.
Sasa mimi unafikiri mimi hapa nakaa nafanya nini? Kamkae na huyo mwanamke wako. Ukitaka nenda uniachie nyumba mimi uondoke zako.
Kumbuka fadhila wewe, kumbuka fadhila wewe.
Hata sikutaki.
Ujue tumetoka mbali mimi na wewe, usiongee mambo kipumbavu. Mimi nitabaki kama kuwa mumeo, usiongee mambo kipumbavu. Kunifumania tu siku moja imekuwa balaa. Kunifumania tu siku moja tu imekuwa shida. Usinipande kichwani, usinipande kichwani samani.
Unaona raha eh? Hey, hey.
Vane, Vane tuheshimiane. Nakutaja jina lako Vane. Vane tuheshimiane.
Unaona raha sana sana.
Yeah.
Eti hiyo tumetoka mbali vipi? Ulikuwa unanibeba mgongoni? Ulikuwa unanilisha mimi hapa? Eh? Umenikuta mimi mzuri, umenipenda nikakupenda. Tukae tujenge familia. Haya wewe ukiruka njia, hapa unadokoa, hapa unadokoa. Kila mtu unamtaka. Wewe utataka wangapi mume wangu? Utataka wangapi? Mume wangu mbona ubadiliki wewe lakini?
Lakini mke wangu, si nimekwambia bahati mbaya imenitokea tu bahati mbaya.
Mimi habari ya bahati mbaya mimi sitakuisikia.
Yeah. Na bebe nangu.
Nitaondoka zangu. Yaani muda si mrefu naondoka.
Uende wapi? Uende wapi? Uende wapi?
Niende na mimi huko, kwani unafikiri mimi nikienda kusipati mtu?
Labda mimi
Niende alafu sasa na mimi naenda guest, uje upate uchungu kama ninavyoupata mimi.
we! Hey, subutu. Hebu jaribu uone kama hujaomba ardhi pasuka upate pa kukimbilia.
Sasa subiri.
We!
Sasa kama huamini subiri.
Vane, naomba tuheshimiane. Nimekuomba samahani mke wangu kwamba tusameheane. Imekuwa hicho unachotaka kukifanya ni shetani. No, nisikilize vizuri Vane.
Siwezi kukuelewa.
Hicho unachotaka kukifanya Vane ni shetani. Tuje tukutane mapanga tuuane, halafu baadaye iwe shida. Vane, hebu tulia kwanza, tulia Vane.
Siwezi kutulia. Huwezi kunituliza. Niache.
Kwa hiyo unataka kuleta shetani?
Niache.
Kwa hiyo unamkaribisha shetani Vane. Uende gesi ukamchukue bwana wako, unionyeshe na chumba nikufumanie.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana yake. Wewe unaona raha. Uliona raha kwa umeenda kupata raha.
Vane, Vane.
Na mimi nazitaka.
Vane, Vane.
Jamani.
Niache bwana.
Kuna mgeni, kuna mgeni.
Ngojeni kwanza.
Tuache tofauti zetu, tumsikilize kwanza mgeni.
Ngojeni.
Tuache tofauti zetu. Karibu bwana mkubwa.
Mimi naitwa Lijonjo kama Lijonjo.
Eh. Ndio.
Kungwi kutokea Buza. Maarufu sana kuwanyosha mabinti wanataka kwenda kuishi kwa waume zao.
Habari ndio hiyo.
Lakini wakati napita nimekutana na hili swala.
Eh. Mwelimishe sasa.
Swala ambalo kiungwana na kitamaduni ya Kitanzania haitaki kupigizana kelele hapa.
Ndio. Habari ndio hiyo.
Msikiliza, niwaambieni kitu kwa ufupi.
Ah, kwanza taratibu kwanza. Amuelimishe, anielimishe mimi.
Kwa ajili ya alivyozungumza.
Mimi anielimishe kwa sababu sijaenda shule.
Msikilize, sikiliza.
Mke wangu msikilize basi kwanza, huyu anakuambia msuluhishi yeye.
Mama, samahani.
Ye. Ya bebe nangu.
Shida nini?
Shida chanzo ni huyu hapa.
Chanzo nini?
Chanzo anakijua huyu, sina haja ya kukirudia.
Ndo nataka uniambie chanzo nini?
Siwezi kurudia, mwambie
Basi
Baba, chanzo nini?
atakwambia.
chanzo ni hivi, mke wangu bahati mbaya. Sisi malijali wa zamani.
Ndio.
Kulikuwa na kabinti fulani nimekapenda. Nimefanya siri.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya mke wangu jana kanifumania. Ndio nikanamuomba radhi, jamani, kosa la kwanza halimwachi mume. Au sio baba?
Ni kweli.
Nimemuomba radhi. Wapi mwanamke amepanda utafikiri kifuu kinawaka moto. Yeah, nipe talaka yangu.
Naomba nikusahihishe mume wangu.
Yeah.
Sio kosa la kwanza, hilo kosa la ngapi? Kuwa mkweli. Kosa la ngapi?
Wewe mama.
Kama sio la 10, basi la 11.
Mama nisikilize basi kwanza.
Basi tuyache msikie.
Sisi si wanaume hapa.
Si ndo maana yake?
Wewe ulisikia wapi wanaume wawili wanapoongea mwanamke anapata nguvu kiasi kwamba huyo kama Mama Maria vile?
Habari ndio hiyo.
Wewe ndo au kisa nyinyi mmemzaa Yesu, mmejisahau kwamba nyinyi mmetoka mbavuni kwa Adamu.
Ehe.
Hapo sasa.
Na ndo maana mnataka mnionee mimi kwa sababu niko peke yangu, sio?
Nisikilize nikwambie ni kitu.
Alafu kisa rais mama yetu wanata
Ndo maana yake
Aha.
mama.
Sikiliza nikwambie kitu mama. Mimi nina imani kabisa wewe bibie umechezwa, umefundwa na ukagewa sheria za kwenda kuishi na mmeo.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Baba, umeenda jandoni, sawa eh? Sitaki kuamini kama umetahiriwa hospitali.
Nimetailiwa.
Najua kabisa machakani.
Sina bamia.
Si ndio eh?
Ndio maana yake.
Sasa naomba nisikize kitu kimoja. Ili ndoa idumu, ndoa ikamilike, watu hawapigi makelele nje.
Yes. Mwambie.
Mnakuwa kama wapuuzi.
Mwambie.
Miezi imeenda, miaka imeenda. Kwenye ndoa yenu mmegombana mara ya mwisho lini?
Mwambie.
Eh?
kila siku tunagombana humu ndani.
Kila siku mnagombana. Ili ndoa ichangamke, lazima mgombane.
Ndo maana yake.
Sheria ya ndoa ichangamke, lazima mgombane. Hamna wajumbe hapa mtaani?
Wapo.
Watakula wapi hela kama nyinyi mjagombana?
Na ili mpate watoto lazima mlale usiku.
Ni ugomvi pia ule.
Habari sasa ndio hiyo.
Sasa nisikilize. Mama una hasira sana eh?
Mno.
Kiasi kwamba unataka kuondoka kwa mmeo.
Sijambo.
Aya, mkabe mumeo.
We, anikabe. Hey, nitamwachia bonge la fataki. Nitamwharibu
Kumbe baba unampenda mkeo na mama unampenda mumeo, si ndio eh?
sana.
Ila mnaamua kutuetia sisi wapita njia hapa nje, si ndio? Ila mnapendana. Sasa niwapeni kitu kimoja kwenye maisha yenu muishi nacho kwa amani na upendo na tamaduni za Kiafrika, hasa sisi wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ndoa mzuri ili idumu, lazima watu wagombane, sawa eh?
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Yaani hata kesho na wewe sasa ukimwona mkeo katoka guest usimind.
Ndio.
Si umeanza? Yeye akimaliza usifanye nini? Usimind. Umri umekwenda.
Ndio.
Hapa nje watapita watoto, mmezaa nyinyi.
Ndio. Mwambie.
Au wewe mgumba?
We.
Mama tasa.
Watoto tunao watano.
Kama watoto mnao sasa, muda mnaopiga makelele watoto wakipita, mnawafundisha nini?
Mamako yuko vizuri. We.
Kitandani.
Wakoma we. Naona bana sasa kweli kuna kugomba, mwambie kuna kugombana.
Eh. Eh.
Hasa mkiwa wapenzi, hasa mkiwa wapenda nao.
Eh. Eh.
Haki katika kugombana kuna maelewano, mnaelewana, mnajenga maisha na maisha yanaendelea.
Eh. Mm. Mm.
Na ndivyo ilivyo. Uongo uongo. Sometimes tunaelewana, maisha yanaendelea kwa radhi.
Haya bwana. Eh. Ndio.
Sasa ni gesi, sende gesi utaniumiza mpenzi wangu. Wewe nde gesi, mimi una wazimu. Ila bebe nangu.
Haya bwana.
Tushaelewana kwa radhi sawa. Tunashukuru kwa maelewano. Maali nikalia kooni.
Eh.
Yeah! Alinikalia kooni.
Basi sawa.
Wewe bwana wewe.
Mimi niwaache mkapumzike.
Haina shida.
Haya.
Tuchake lulu.
Ndoa njema.
Asante.
Haya.
Yeah, nashukuru bwana Mimwanya.
Haya.
Twende mpenzi wangu tukapo.
Mwanya.